90 za mchezo wowote ule, unapotembelea page ya Movich utakutana na huyu bwana akikupa zile fakti. Leo hii tunaenda kuzishuhudia fakti tano katika mchezo wa Yanga dhidi ya Asas ya Djibouti. E bwana kaka Movich, mambo vipi?
Poa, inakuwaje ndugu yangu?
Shwari?
Kwema?
Kwema?
Alhamdulillah bwana.
Sijaziona fakti tano za Simba, nataka nizione fakti tano kwanza za Mwananchi leo.
Za Simba zilikuwepo mbona?
Basi tuanze kwanza hizi za Mwananchi.
Yes, kwa mchezo wa leo. Okay, tunaanzia wapi?
Tuanzie, mwalimu ameingia na approach ya tofauti, double striker akicheza mfumo wa 4-4-2. Mara ya mwisho kutumika kwenye kikosi cha Yanga ni dhidi ya kocha Cedric Kaze.
Yes, kwanza natoa credit kwa Asas. Yaani mi katika watu ambao wameni surprise leo mimi ni wa kwanza. Nilikuwa nategemea Asas ni timu ambayo tutaingia kufumba na kufumbua, tutawafunga. Lakini approach ya mwalimu wa Asas kafanya homework nzuri sana namna ya kuwazuia Yanga hususan katika style. Kuna aina mbili, kuna in possession na off possession. Tunapokuwa na mpira timu yangu ichezaje, style, aina ya uchezaji tunafanyaje? Tusipokuwa na mpira tuchezeje? Kwa hiyo Asas walifanya homework nzuri sana. Tumekuja katika mechi tumeona nini ambacho wameweza kudeliver. Tukianza na namna ambavyo Asas walikuwa wakiwa na mpira walikuwa wako chap, pasi zile fupi fupi za haraka, wanafanya counter attack, lakini tunapopokonywa mpira eneo Yanga wako bora sana eneo la katikati. Nini ambacho tunahitajika kufanya? Tuanze kuzuia. Katika kuzuia katika uwanja kuna theluthi tatu tunaita. Mnaanzia katika eneo lenu la goalkeeper ambao ni low block, tunakuja eneo la katikati middle block na high block, high pressing, tunaita high pressing, mpe pressure pressure pressure.
Mid block na high block.
Yes. Kwa hiyo walianza wao pale mbele tuwa press mabeki wao wasiwe wasirelax sana, lakini mpira unapokuja katikati, ubora Mudathir, ubora wa Aucho tunaujiwa. Tufanye counter pressing, yani unapopokonywa mpira tunaita transition, yani kipindi cha mpito. Mimi nilikuwa nashambulia Yanga, wamepata ule mpira, Yanga wanafanya counter attack. Sisi ambao hatuna ule mpira tumeupoteza, tunafanya counter pressing kwa nguvu, tuweke ule mgandamizo. Tuache Mudathiri, tumwache na Aucho, wasikae kurelax sana. Ndicho ambacho Asas walikuwa wanakifanya, kufumba na kufumbua, nao wanapata mpira. Lakini eneo ambalo lilikuwa bora zaidi la Yanga, fullback namba 2. Lakini leo nilijifunza kitu kimoja leo nakupa sasa kabla sijaiandika. Kuna kitu kinaitwa asthmatic. Unajua niko darasani sasa hivi. Yes, napiga science ya mpira. Kwa hiyo hiyo approach nilikuwa nasoma kitabu cha Tuchel, namna ambavyo msimu unavyoanza ameanza kuitumia. Yanga nimeona kwa mara ya kwanza Mwalimu Gamondi naye ameanza research kwa sababu mpira unajua unakuwa unabadilika badilika, lazima yes. Leo tuliua winga moja. Winga ya Lomalisa, kama ulikuwa unaona Lomalisa alikuwa anaingia sana, alikuwa anashambulia katika zile flanks, lakini winga wake alikuwa anaingia ndani. Upande wa Yao na upande wa ambaye alikuwa anacheza Yao, alikuwa anacheza Musonda, walikuwa wanashambulia wote kwa pamoja. Ila huu upande wa kushoto kulikuwa kushambulia. Sema ambao nilikuwa nimekaa nilikuwa nauliza maswali. Mwanangu unachambua chambua mpira. Kwa nini Lomalisa anakuwa anashambulia sana peke yake? Nikamwambia huo ni aina mfumo mpya ambao duniani unaanza yani umeanza kutolewa na Tuchel na walimu wengine wanaanza kuufuata. Lomalisa alikuwa yuko peke yake, anashambulia. Anapoenda kushambulia katika half space kulikuwa kuna Max, kulikuwa kuna Aziz Ki.
Hapo hapo kwenye half space ni kama Max Nzengeli anapokuwepo langoni anapoteza ule ufanisi ambao huku kote watu wanamuimba, lakini akifika kwenye boksi bado kimekuwa kizungumkuti.
Sasa ndio maana tunarudia katika ubora wa Asas, walifanya homework nzuri kwa sababu sisi ambao tunashambulia tunaanza kufanya build up eneo letu la mwanzo. Yanga wakiwa wanatengeneza mashambulizi walikuwa wanatumia mfumo wa wawili wawili watano mmoja. Ina maana wawili anakuwa pale yuko Jobu, yuko na Mwamnyeto, wako wawili. Wawili wa mbele ni flanks ambaye Yao na Lomalisa. Hapa katikati wanakuwa wako watu watano. Kulikuwa kuna Azizi, kulikuwa kuna Maxi, kulikuwa kuna Musonda, then anaongezeka Aucho. Aucho alikuwa anawalinda watu wawili wa nyuma, yuko pale eneo la katikati. Sasa tumeshatengeneza mashambulizi, build up tunaita kwa Kiingereza. Tunasogea mbele. Mbele tuna kuendeleza mashambulizi na kutengeneza nafasi. Progress, unasema progress na penetration, kutengeneza ile mianya ya nafasi. Sasa walikuwa wako compact katikati, wamejaa sana. Tunafanyaje? Tupite pembeni, around the ball, pembeni kule ili tupate ile mianya. Ndivyo ambavyo goli la kwanza limepatikana. Umeona mpira umetoka pale katikati, walikuwa wako wengi, tukampelekea Lomalisa. Beki wao mmoja akaenda kwa Lomalisa, mwingine akasogea kuficha ile nafasi. Lomalisa akaangalia akaona kuna space ambayo ipo, kaiweka kwa Aziz Ki, goli. Goli la pili hivyo hivyo. Mudathiri haya amekuwa katika nafasi yake tayari, tunaenda kutengeneza nafasi. Nafanyaje? Kaangalia mbele, kaona kuna nafasi, Kamwekea Musonda, Musonda kaenda kumaliza.
Wachezaji wawili Pacome Zouzoua pamoja na Hafidhi Konkoni kwa dakika chache walizozipata, unadhani bado inawapa taswira kuwa ni usajili bora kwenu kuelekea hususan katika michuano ambayo mnashiriki?
Sasa mimi mwenye kichwa kilikuwa kinaniuma namna Pacome alivyokuwa anacheza. Sasa ngese pale anaenda kumtoa nani? Inakuwaje? Yaani Yanga katika eneo lao bora la msimu huu ambalo litawapa faida kubwa sana ni eneo la katikati. Yaani midfield yao iko bora sana. Ukimwangalia huyo ambaye umemzungumza Pacome, ukimwangalia Azizi ameendelea kuwa bora, anafunga kwa sababu namna kuwa namba 10 na leo alikuwa anacheza katika zoni 14. Nitakuja kutoa somo namna zoni 14 inavyopatikana. Umeona Azizi anavyokuwa katika ile zoni yake. Lakini yuko Max. Anakuja kuongezeka mtu mwingine. Kwa hiyo eneo la kiungo kufumba na kufumbua, ukifanya uzembe basi utakosa nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi usajili ambao umeenda kufanyika ukimwacha yao, Pacome ni usajili mzuri sana, anakupa ile backup ya kwamba viungo wanaoanza, lakini anayekuja kuingia anachezesha timu vizuri zaidi katika zile half space zao, kwa sababu sasa hivi Yanga inavyoenda kucheza lazima kuwe na namba 10 wawili, yani kama Man City vile anavyocheza Gundogan na Bernardo Silva, lazima kuwe na namba 10 wawili ambao wanacheza katika zile half space timu inapokuwa inaenda kushambulia. Ndivyo ambavyo Yanga inaenda, kwa sababu unakuwa una wingi wa viungo, kwa lazima utafute mfumo wa kuwa favor wale wote, kwa sababu ukisema nicheze na kiungo mmoja mshambuliaji, okay, utaweka labda double pivot Aucho na mwenzake Mudathiri.
Mudathir.
Namba 10 lazima ucheze na mmoja. Unachezaje sasa mmoja? Max ana quality player kucheza kama namba 10. Ndio maana alikuwa anabadilishana, kuna muda alikuwa anabadilishana, Max naye anaingia katikati, kuna muda Azizi anaenda pembeni, kuna anaingia katikati. Pacome ni namba 10, kuna muda anaingia katikati, kuna muda anasogea pembeni. Kwa hiyo ni usajili mzuri sana.
La mwisho sasa la kumalizia, kwa kikosi chenu kilivyo na ligi sasa hivi jinsi ilivyoimarika, bado hamjaanza kucheza, mnashuka dimbani siku chache zijazo dhidi ya KMC ambao pia nayo inaonekana bora chini ya kocha Abdul Mualim. Kuna nyewe mnajiona bado mna nafasi ya kutoa taji msimu huu?
Yes, nafasi ipo sana. Timu yetu iko vizuri, bado tunapika eneo la mwisho la ushambuliaji. Magoli yanapatikana, Musonda anafunga, lakini Musonda mzuri akiwa anacheza pembeni na mwalimu ameliona hilo. Mzize namna ya striker mzuri anakuja vizuri. Afizi tunampika, yuko jikoni, yuko maabara, tunamtengeneza. Amepata nafasi chache sana. Kwa hiyo kama Afizi ataenda kuendelea, yani atapikwa, atakuwa bora kulingana na viungo ambao walikuwa pale Yanga, basi tunaenda kutetea mataji yetu. Tunajiona sisi tuko bora. Ndio maana hata tulivyocheza na watani wetu tulitawala mchezo dakika 90. Hatukuwa tuna bahati kwenye matuta, lakini dakika 90 mashabiki waliona namna ambavyo timu yetu ilivyokuwa bora kuanzia eneo la fullback, eneo la midfield na eneo la ushambuliaji. Tulitengeneza nafasi nyingi sana. Umeona Mzize 1v1 dhidi ya mtu kama Salum, ya Ali Salum.
Ya Ali Salim.
Kwa hiyo ni timu ambayo inacheza vizuri. Kwangu mimi naendelea kuiamini Yanga yangu itaenda kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Shukrani sana.
Poa kaka.